Mimi nilizaliwa mwaka 1975 Singida mjini. Mimi na wadogo zangu wanne na pia na dadangu mmoja mkubwa ambaye ameolewa. Na kati ya sisi wote mimi ndio nilikuwa peke yake ambaye nilizaliwa nyumbani. Yaani baba yangu alikuwa na rafiki mmoja alikuwa anaitwa Dr. Mambea, na yeye amemwambia kwamba bana, usiwe na wasiwasi, tusihangaike kumpeleka mama hospitali. Basi kwa bahati nzuri nimezaliwa nyumbani. Baadaye niliondoka nimeenda kusoma Arusha, nimekuja Dar, ndio nimeendelea kusoma university Marekani. Lakini mwaka 1999 nilirudi Tanzania. Nilikuwa nataka nirudi nyumbani kuona hali halisi, wapi nimetoka, kwa nini nilikuwa miaka nyingi sana niliondoka Singida. Nilifika pale, nilienda kumkuta mzee mmoja. Unajua pale jimbo la Singida mjini ni la mjini, lakini kwa Kiingereza wanasema ni peri-urban. Kuna vijiji kwenye peripherals. Kwa hiyo nimeenda tu kilomita 5, kilomita 6, nimeenda kukutana na mzee mmoja. Sasa kulikuwa na maji ya njano chini. Alikuwa na sinia, alikuwa na ndoo. Alikuwa anateka maji na kuweka maji kwenye ndoo. Kumuuliza mzee, unafanya nini? Anasema kwamba hayo ndio maji ambayo tunakunywa. Mimi nilishangaa sana. Kwanza nilikuwa sijamwamini. Lakini baadaye ameniambia twende nikupeleke nyumbani. Nimeenda kwake nyumbani, nimeona watoto wanakunywa maji ambayo sio safi na salama. Baadaye mimi nimeona ajabu. Mimi nimemuuliza kwamba we mbunge wenu nani? Akasema sisi mbunge wenu ni alikuwa waziri wa maji. Unajua na sisi kwetu, unajua Singida watu kwanza huduma za afya ziko mbali sana. Mpaka mtoto kwanza akiugua anajaribu kutibiwa kienyeji. Mpaka akipelekwa hospitali wengi wao wanakufa na kufariki. Leo hii mimi na watoto, na mimi nawapenda sana watoto wangu, na najua kila mzazi anawapenda watoto wake navyopenda mimi watoto wangu. Na thamani ya maisha ya mtoto wangu na thamani ya maisha na yule mtoto ambaye yuko kijijini ni sawa sawa. Hakuna maisha au ina thamani kubwa kuliko maisha mengine. Hauwezi kusema mtoto wa mzungu Marekani thamani yake ni kubwa kuliko thamani ya mtoto wetu wa kijijini. Kwa hiyo hiyo iliniuma sana. Baadaye kanistukia akaniambia, Mohamed, mimi namjua babu yako. Walikuwa wanamuita macho ya paka. Alikuwa na macho ambaye ina rangi ya yani kijani kijani hivi. Ameniambia kwa nini wewe usigombee ubunge? Mimi na miaka 24. Okay, kwa hivyo yule mzee kaja akaniambia, Mohamed, kwa nini usigombee ubunge? Sasa unajua sisi familia yetu ni wafanyabiashara. Mambo ya siasa tulikuwa hatujui. Hakuna mtu kwenye kizazi chetu ambaye alikuwa ameingia kwenye siasa. Mimi nimemsikiliza, nimemwambia kwamba basi ngoja nikatafakari, lakini nimeona kwamba mimi na uwezo wa kusaidia na kufanya maendeleo pahali ambapo mimi nimezaliwa kwa Singida. Na sio mimi tu, baba yangu kazaliwa Singida, babu yangu kazaliwa na kuzikwa Singida, baba yake babu yangu kazikwa Singida, bibi kazikwa, yani bibi Dewji kazikwa Singida. Na pia babangu alikuwa na mdogo wake alikuwa anaitwa Mohamed pia. Alipata ajali Mbeya, alikuwa na miaka 17 amefariki, alikuja kuzikwa Singida. Kwa hiyo mimi nilirudi pia kwenda kwa sisi Waislamu tunaenda kwenye kaburi tunawasomea dua. Kwa hiyo nilienda kuwaombea dua. Lakini sasa huyu mzee ndio kanichanganya akili. Kaniambia, Mohamed, ugombee ubunge. Mimi nimerudi nyumbani, nimerudi Dar, namwambia baba yangu, baba, mimi naomba nikaende nikagombea ubunge. Ameniambia, Mohamed, achana nayo mambo, hii mambo ya siasa, sisi wafanya biashara, wala usijiingize mara kwanza. Mimi nimetulia.
Baada ya siku mbili nimeenda kumwambia tena, bana, mimi naona mimi maisha bila malengo sio maisha. Na hapa mimi naona kwamba mimi naweza kuwasaidia hawa watu. Ananiambia, Mohamed, wewe unajulikana, wewe mdhamini wa Simba. Ukipita barabarani hapa Dar es Salaam wote wanakujua. Kwa nini usigombee ubunge Dar es Salaam? Kuna majimbo mengi. Alafu pia wewe unaenda kupingana na waziri. Waziri ambaye amekuwa kwenye cabinet kwa miaka 10. Si unatafuta matatizo? Mimi naomba kama mimi sitaki tu ubunge. Mimi nataka ubunge lakini kuweza kuwasaidia watu na hasa watu wangu wa Singida. Basi nimerudi, babangu ameniambia kwamba gombea Dar es Salaam. Mimi nimesema hapana. Kama kugombea nataka nikagombee Singida. Kasema basi wewe ukitaka kugombea basi shauri yako. Mimi nimesema sawa. Basi tumefika pale bwana. Kura za maoni za Chama cha Mapinduzi na miaka 24 kwenda kupambana na waziri. Yaani ukimwona yule mzee anatisha. Alafu ukiniona mimi ni kijana. Basi nimefika pale, tumeanza kampeni. Muda ule tulikuwa na kampeni, tulikuwa naenda kila kata. Kata kwa kata tunapiga kura, ndio tunaenda kwenye kata nyingine. Bana, tukitoka vijijini nikirudi mjini watu wananishangilia, wananishangilia. Basi nimepata kura 86% kwenye kura za maoni. Na mwenzangu Mheshimiwa Nkangaa kapata kura 13% na ushei hivi. Basi mimi nilijua kwamba mimi nitapendekezwa na chama changu na nitapata tikiti ya CCM ili niweze kugombea ubunge. Kwa bahati mbaya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa wamesema kwamba mimi nilikuwa sina experience, nilikuwa sina uzoefu kwenye siasa. Kwa hiyo wameniambia kwamba ni pumzike. Maana yake kulikuwa na uchaguzi mwingine, mwingine kashinda, lakini baada ya kushinda na kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi, CCM iliniomba mimi niende nikamsaidie na kumsaidia kucampaign Singida mjini. Alikuwa Mheshimiwa Nguli. Basi mimi nimerudi pale, mwanachama mwaminifu, naipenda chama changu, nimemsaidia kufanya kampeni na kashinda, lakini kwa kashinda kwa asilimia kama 55. Hapo kulikuwa na vurugu vurugu, watu walichoma bendera, wanarusha mawe, Mohamed kwa nini kakatwa jina, wengine wamesema sijui nimeenda kafu. Basi nimekanusha hayo mambo, nimefika mwenyewe na nimemsaidia mgombea wa Chama cha Mapinduzi na hatimaye kafanikiwa na kawa mbunge. Basi mimi nimerudi Dar es Salaam, nimeendelea na biashara zangu, na ukiona hata kwenye kampuni kampuni imekuwa sana baada ya mimi kurudi. Leo hii tunaajiri watu 24,000, tuna contribute 3% ya uchumi wa Tanzania. Tuko kwenye biashara nyingi ya mazao, ya export, ya import, ya kuzalisha, iwe mafuta, iwe sabuni, iwe ngano, iwe sembe, iwe kununua mpunga na kutengeneza mchele, iwe nyuzi au kusema kutengeneza nguo, na viwanda vitatu vya nguo, Musoma Textile, Morogoro Polyester, Afritex, nimenunua kiwanda kingine Mozambique, sasa hivi tumewekeza Zambia, Malawi, Afrika Kusini. Kwa ujumla mimi nilikuwa naendelea na biashara zangu. Mwaka 2005 basi, yani tuseme kwamba moyo wangu tena umeanza kufikiria Singida, lakini hapo katikati nilikuwa naendelea kusaidia Singida, kulikuwa na njaa, mimi nilikuwa nasaidia kuchimba visima na vitu kama hivyo. Nilikuwa sio mbunge, lakini mimi bado nilikuwa naendelea. Of course nilikuwa napata vikwazo kutokana na watu kufikiria kwamba hapana, mimi nilikuwa sio kiongozi rasmi na pia nilikuwa nasaidia. Kwa hiyo nilikuwa napata vikwazo hapa na pale. 2005, 2004 basi watu wengi wameanza kunifuata, wananiambia Mohamed ugombee ubunge tena. Basi nimerudi tena pale, mbunge alikuwepo pale, aligombea kina Zawadi Machibya, Mheshimiwa Musa Nkangala alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, mara nyingi alikuwa na kaimu Singida, na yeye karudi, tulikuwa kama watu 9 hivi. Kura za maoni Mungu kanijalia tena nimepata kura 86%. Mara hii chama imeona kwamba nishapata experience ya kutosha, kimeniteua. Tumeingia kwenye kampeni, basi nimepata kura 88% na nimekuwa mbunge. Unajua mimi kwanza nilipata furaha kubwa sana na kitu ambacho mimi mpaka leo kinanisumbua kwamba mimi na deni na watu wa Singida. Hao watu wananipenda sana na wamejitokeza kunipigia kura, kuniona kwamba kwa namna moja au nyingine Mohamed ni mkombozi wao. Sasa leo hii kamwe siwezi kuwaangusha hao watu. Nitajitolea kwa hali na mali kuwasaidia hao watu. Nikupe tu mfano mmoja. Leo kuchimba kisima ni shilingi milioni 20. Mimi kutumia hiyo shilingi milioni 20 itanichukua dakika moja. Lakini ukiniambia Mohamed ununue saa ya milioni 20, kamwe siwezi kununua. Kwa nini? Nitaona kwamba ni bei kubwa sana. Kwa hivyo unajua nini? Yani nilipata furaha haijawahi kutokea. Sio mimi tu bali familia yangu. Kwa nini? Unajua mama yangu ni mtu wa Mayamaya Kondoa huko, na hii mambo kurogana kwenye siasa, si unajua mambo haya yapo. Sasa basi mama yangu, nakumbuka siku moja kulikuwa na mzee mmoja alikuja, na mimi bahati nzuri nilikuwa nyumbani, lakini nilikuwa nje kidogo, lakini nilikuwa naingia namsikia huyu mzee anaongea na baba na mama. Anamwambia maana hawa wagombea wenzake, moja yuko Bagamoyo, moja yuko Zanzibar, hawa watu wanataka kumua. Mama yangu ameanza kulia. Kwa nini na yeye fikra zake, kwa nini na yeye ametoka kwenye background hiyo ya kurogana na vitu kama hivyo? Sasa mimi nimemwambia uchawi na vitu kama hivyo. Nimemwambia mama, nikifa Mungu ametaka, lakini hawa watu hawawezi kuniua. Umeelewa? Kwa hivyo yani baadaye sasa nimekuwa mbunge, yani mama yangu alilia sana, baba alifurahi sana, na mimi pia nilikuwa na furaha kubwa mno kuwa mbunge na kuwa mwakilishi wa watu wa Singida.